Mtumishi wa Mungu, una maono, kaa kimya, funga kinywa, funga mdomo. Una mipango ya maisha, funga mdomo, usiambie mtu yeyote mipango yako. Unaona, watu wazuri wanakuja kwa tabasamu, watu wabaya wanakuja kwa tabasamu. Ni vigumu we kujua mbaya wako ni nani. Ukiangalia wengi dunia hii hawakufikia maono yao kwa sababu walifungua kinywa chao kuambia watu wanaowazunguka. Na wengine walipofungua kinywa chao kuambia watu wanaowazunguka, wengine walianza tumia nguvu ya mazingira ili kuharibu hao watu wenye maono wasiende mbele. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie hii 2025 una mpango wa maisha, shut up, funga kinywa, usiambie kila mtu maisha yako. Fungua mdomo wako wewe, mwambie Kristo peke yako, maana Mungu ndo alikuumba wewe katika maisha. Mungu ndo anajua maisha yako. Mungu ndo anajua kwamba huyu mtoto wangu, huyu mwana wangu hatafikia kiwango fulani. Lakini ukimwambia mtu maisha yako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni dada yako, ama ni shangazi yako, ama ni mjomba yako, unaweza ukamwambia ndiyo, lakini wapo wengine, wengine wana malahana, wengine wana mikoshi, wengine wana nuksi. Kuna familia zingine, wengine wamezaliwa kwenye mafamilia, wengine wamerisi malahana, wengine wamerisi manuksi. Kwa hiyo unapowaambia wengine maono yako, wapo wengine ni washirikina, wapo wengine hawapendi kuona wewe mbeba riziki uende mbele. Kwa hiyo jitahidi sana maisha yako uyaweke kimya, jitahidi sana maisha yako, jitahidi sana hayo maisha yako kumwambia Mungu zaidi sana, kwa sababu Mungu ndiye anakujua, kwa sababu Mungu ndiye anajua shida zako, Mungu ndiye anajua mahitaji yako. Alisema kwamba katika Biblia kwamba atabariki kazi ya mikono yako. Alisema kwamba yeye atakuwa pamoja na wewe milele na milele. Ina maana wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa mahangaiko, Mungu atasimama na wewe. Lakini wakati wa shida, ndugu yako atakuacha. Wakati wa shida, ndugu yako atakusaliti. Nataka nikwambie kwamba mbeba riziki, sisi sote tunajua kwamba Yesu alikuwa ni mbeba riziki. Yesu alikuwa ni mbeba riziki, lakini aliyemsaliti Yesu ni nani? Aliyemsaliti Yesu Kristo ni Yuda Iskariote. Ina maana Yuda Iskariote na Yesu walikuwa ni watu wa karibu, walikuwa ni ndugu, maana walikuwa karibu na ule Yuda Iskariote akamsaliti Yesu. Aliambia wale ambao wanataka umue Yesu kwamba nitawapeni huyu mtu, nahitaji tu munipe vipande 30 vya fedha. Ule Yuda alivyopewa vile vipande 30 na fedha akamsaliti Yesu Kristo. Ina maana na wewe hata ndugu yako anaweza kusaliti. Unaweza ukaone wewe umezaliwa naye damu moja, mnaona kwamba wewe umezaliwa na damu moja, unamwambia maisha yako, mwingine atakuja kwako atasikia yale mipango yako, na mwingine, na wapo wengine wanatumia nguvu za mazingira kukuharibia. Kwa hiyo ndio hivyo, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Hii mwaka 2025 ni mwaka wa kufunga kinywa, ni mwaka wa kumshirikisha Mungu. Ubarikiwe, amina.